Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira NEMC limetoza faini ya shilingi milioni 25 kwa uongozi wa shule ya Al Muntazir ya Dar es Salaam kwa kosa la kutiririsha maji taka kuelekea bahari ya Hindi pamoja na kujenga uzio ndani ya mita 60 kwenye ufukwe wa bahari ya Hindi, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Tupate taarifa zaidi.
Hatua hiyo imekuja baada ya naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina kufanya ziara ya kushitukiza katika shule hiyo na kubaini mitaro ya kutiririsha maji taka katika eneo la bahari. Hivyo ameagiza itafutwe njia mbadala ya kuhifadhi maji hayo ama yatafutwe magari ya kunyonya maji hayo na kuyapeleka sehemu husika.
Tumekuja kwenye hii shule kama mlivyoona, watu 1500 wamegeuza mto huu kuwa ni eneo ambalo wanamalizia haja zote katika mto huu. Maanake mto huu sasa, shule hii imegeuza mto huu kuwa ndio choo chao cha kumwaga taka zote ambazo zinazalishwa hapa shuleni.
Na maelekezo ambayo tunawapa ni pamoja na kwanza walipe faini ya shilingi 25 milioni, hiyo watailipa NEMC ndani ya siku 14. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba itatakiwa sasa maji haya kuanzia hivi ninavyozungumza, na bahati nzuri bwana yupo hapa, achukue maelezo hayo kwamba hatutaruhusu tena kuingiza haya maji humu.
Tutafuatilia, maana tayari tuna documents za kulipa milioni 8 fine. Tutaangalia jinsi ya kufanya. Washaongea NEMC, then tutafuatilia kwenye municipal hizo hela zimeenda wapi, kwa sababu wenyewe wanasema inabidi tulipe kwao. Tushalipa milioni 8 kwenye municipal, then hela imeenda wapi?
Wakati huo, naibu waziri Mpina amepokea malalamiko kutoka kwa wananchi wa eneo la Mwenge kuhusu miundombinu ya maji taka ambayo imekuwa kero ya muda mrefu katika makazi yao.
Tumesogezwa hivi nyuma kwa sababu kuna magari yanapita, lakini mpaka sasa hivi tunapoangalia hakuna hata sijui kama kuna magari yanapita, ila sasa hapa hivi baada ya sisi kusogezwa tuko kama watu wanne ambao tumeshindwa kufanya biashara kutokana na meza zetu ziko hapa kwenye mtaro.
Zaidi ya mwaka sasa hivi. Ukizingatia nadhani chemba hizi ambazo sasa hivi zinatumika ni ndogo kulingana na idadi ya wananchi walioko Mwenge. Chemba hizi zilidesainiwa miaka mingi iliyopita, miaka 70.
Idea Kiliba, Channel 10.